Dimba hili la Benjamin Mkapa wamekuitika hapa. Mashine hii hapa bana. Taratibu hao wakiteremka kwa ajili ya kuja kucheza mchezo hii leo. Nikukumbushe kwamba mchezo utakuwa ni majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na michuano ni kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba Sports Club dhidi ya Bravos kutoka Angola. Simba kwenye msimamo wa ligi kwa sasa ndiye timu ambayo inaongoza ikiwa na alama 28, ikifuatiwa na Young Africans wakiwa na alama zao 24. Lakini hii ni michuano mingine na ni mechi nyingine tofauti, ni kombe la shirikisho barani Afrika. Usifananishe na ligi wala usifananishe na chochote. Hii ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tuone jinsi gani mambo ambavyo yatakuwa. Uwanja Club sasa, wenyeji wa mchezo ndo wanaingia hapo uwanjani katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona ving'ora ni vingi kweli kweli. Mnyama anafika katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mnyama anawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mnyama taratibu anaingia akisindikizwa na eskoti nzito kweli kweli. Taratibu mnyama analikanyaga dimba ama anakanyaga miguu yake katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ndinga kama unavyoiona hiyo. Mashabiki nayo wako wengi kweli kweli kuja kuwapokea hapa. Mnyama anayewasili kwa sasa ikiwa ni muda mchache, lakini yuko na gari mbili. Hii naye ni Simba Queens kuja kusapoti saa 8 na dakika 20, dakika 20 saa 8 mnyama anaingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Ni Simba dhidi ya Bravos do Maquis kutoka nchini Angola. Kama unavyoona hivyo mashabiki wamekuja kulipokea gari la mnyama kuja kumsapoti ama kuisapoti timu yao. Uone namna gani ambavyo inaweza ikawa leo. Itakuwa ni siku mbaya kama ilivyokuwa jana kwa Young Africans, ama leo itakuwa ni siku ya furaha tofauti na jana ambao tulishuhudia Young Africans akifungwa goli 2-0. Ona hivyo watu ni wengi kweli kweli, na kama unavyoliona gari wanaanza kushuka mmoja baada ya mwingine. Anza kocha msaidizi. Namuona kocha anashuka, lakini wanafuatia wachezaji wengine taratibu. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Global TV, wanashuka taratibu nyota na baadhi ya staff wa Simba Sports Club. Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala ameshuka kwa mwendo wa jeti, mwendo wa guta, upesi mno, akaweza kuunganisha uwanjani. Hakuna kulaza damu, mambo ni mengi, vitu ni mia. Nyama huyo Simba Sports Club taratibu anatangulia staff, inafuatia wachezaji wengine Simba Sports Club. Steven Desse Mukwala, Edwin Charles Balua naye akiwa anateremka. Shomari Kapombe, show me the way. Kibu Dennis Prosper naye anashuka taratibu. Aish Salum Manula, Air Manula, Pin Ping Mosa Kamara wanamuita Spiderman, naye anashuka taratibu, anaangalia kidogo mzigo wake, nini cha kubeba, kilicho chake aweze kuondoka nacho. Lakini Awesu Ali Awesu ama Awesu Awesu fundi wa boli naye anateremka hapa. Lakini Ali Salim Mzamiru Yasin Saidi Selemba naye anateremka taratibu bila wasiwasi na bila shaka, akiwa na shauku kubwa sana mashabiki. Fabrice Luamba Ngoma, chuma hicho hapo nako kimeteremka taratibu. Ladack Chasambi naye anateremka.
Wote wanaelekea kwenye vyumba vya kubadilisha nguo bila shaka kwa ajili ya kujiandaa na warm up, lakini baadaye Okejepha pia Gastin Valente Nouma naye anateremka taratibu. Jean Charles Ahoua naye anateremka, Mr MVP. Taratibu kweli Simba unachomoka leo. Jana tumeona Yanga amepigwa hapa.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.